Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kuzipa ushirikiano taasisi na kampuni binafsi zenye lengo la kuunga mkono jitihada za serikali katika kuiendeleza na kuitambulisha historia ya Zanzibar kwa lengo la kuimarisha utalii.
Lakini moja kati ya mambo ambayo yanampendeza sana Mheshimiwa Rais wetu ni namna vijana walivyo na ubunifu,
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo wakati akizindua vipindi vya kumbukumbu ya mambo ya kale Zanzibar vilivyopewa jina la Sogea Nikujuze.
Wageni wetu waalikwa, kinachofuata sasa, kitendo ambacho kinafanywa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni kueleza hiyo remote kwa ajili ya kuzindua rasmi programu ya Sogea Nikujuze.
Uzinduzi huo uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar.
Kwa hiyo makofi tafadhali.
Mheshimiwa Hemed amewapongeza watayarishaji wa vipindi hivyo vilivyoandaliwa na kampuni ya Mavic Pictures kwa ushirikiano pamoja na Mambo TV Swahili kwa kujitokeza kwao kuwa wa kwanza kuja na wazo la kutayarisha vipindi maalum vya kuitambulisha historia ya Zanzibar ambavyo vinalenga zaidi kutoa elimu na kuelimisha jamii ya Kizanzibari katika kujua mengi yaliyozunguka jamii yao.
hasa ya karne ya 19. Vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika jambo hili, hivyo natarajia idhaa nyingine zitaendeleza hali hiyo, kwani kama nilivyosema mwanzo, historia ya Zanzibar ni ndefu sana. Licha ya kutayarisha vipindi hivi, yapo maeneo mengi ambayo bado hayajaguswa.
Mheshimiwa Hemed amesema Zanzibar imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii kushinda nchi nyingi duniani, lakini changamoto inayojitokeza baadhi ya historia hizo hazijulikani na wazawa, jambo ambalo linarejesha nyuma kukuza kasi ya uchumi na kujenga ustawi mzuri wa jamii.
Na mimi niwahakikishie, Mheshimiwa Rais yuko pamoja nanyi. Endeleeni kubuni mambo mazuri. Si kila jambo lazima tupate wageni kuja kulifanya. Naamini Wazanzibari tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi.
Naye Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amewapongeza vijana wa kampuni ya Mavic Pictures kwa kujitolea kwao na kuthamini azma serikali ya awamu ya 8 katika kukuza sekta ya utalii kwa kuendeleza historia ya Zanzibar kwa kufanya ubunifu wa kuandaa vipindi hivyo. Ameeleza kuwa vijana hao wameonyesha utayari, kwani hadi sasa wamekwisha andaa vipindi vya kurusha hewani kwa kipindi cha mwaka mzima, jambo ambalo linaashiria kujipanga vyema katika kutoa elimu kupitia vipindi hivyo bila kusita.
Hawa ni vijana ambao kweli wana uzalendo na wanaumwa na historia Zanzibar, lakini kwa kuthamini ile azma ya serikali ya awamu ya 8 ya kutaka kufanya kazi na sekta binafsi, hawa walikuja wizarani, hawakuja kwa wanataka pesa, walikuja tayari wameshatoa product, tuungane nao ili kulifanikisha kama product lile linatangazwa linajulikana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mavic Pictures Bwana Muti Kasim amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa vipindi vilivyoandaliwa vinalenga kutanua wigo kwa wenyeji na wageni kufuatilia historia ya Zanzibar. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.